Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Mkulima. Ili ng'ombe wako akupe nyama ama maziwa mengi, lazima umtunze na kujali afya yake ikitia ndani malisho. Wacha sasa tuangalie mashine hii spesheli ya kufunga na kukata nyasi.
Hii mashine inaitwa baler na ndio tunatumianga kuhifadhi hasa sababu ya wakati wa kiangazi. Sahi kama saa hii nyasi ni mingi sana. So vile tunafanyanga ni kuharvest hiyo nyasi, tunaikata, inakauka, halafu tunafunga ili tuweze kuhifadhi so that saa ile kutakuwa na kiangazi, hii nyasi ndio tutatumia kulisha ng'ombe wetu. Hii machine inafanya kazi ikiwa imeunganishwa na tractor. Nguvu yake inatumianga inaitwa PTO. Hiyo ni ile kusema tuna connect hii machine ama inaunganishwa na tinga ili iweze kupata ile nguvu ya kuzunguka, tukitumia engine power ya tractor ile ya kuzunguka. Ziko za aina mingi sababu siku hizi hata kuna zile manual zinatengeneza tu bila kutumia tractor. Lakini sisi sababu sisi ni watu wa teknolojia tunatumia the most current one. Na bado siko tofauti, siko aina mingi. Inategemea na kampuni sababu hata kampuni zenye kutengeneza siko mingi. So inategemea na ile kampuni unasikia ikikupendeza. Sasa ukubwa yake inalinganishwa na ile kiwango inaweza funga kwa lisali moja. Kama inaweza funga 1,000 bales 1,000 kwa lisali moja. Na kuna zingine zinaweza funga hata 2,000, zingine zinafunga mamia, lakini yetu ni ya 1,000. Na tena inategemea na uzee. Tayari imeanza kuzeeka, kwa hivyo sasa hata hiyo kufunga 1,000 inaweza kuwa imeteremka kidogo. Bei iko juu. Sababu kama hii na iko na miaka karibu 10 na kitu, those days hiyo wakati ilikuwa inatoka karibu 300,000 na. Kwa hivyo saa hii it could be going for around almost a million. Hii machine tuna recommend sana sana ile inajichukulia yenyewe. Ikishafunga kwa tractor sasa iko kwa shamba, inaenda ikiokota yenyewe. Sio ati unaweka mtu hapa ana shida akiweka hapa na hiyo vumbi akivuruta vumbi. Inafungwa kwa tractor, inaenda ikizunguka. Kuna zile spikes zina act kama rake. Sasa inaenda ikicollect, ikijiwekea ndani ikifunga. So ile mtu unahitaji tu ni mtu hapa nyuma, sikishatoka bales anaweka kwa trailer. Trailer nayo inasafisha mahali inaenda kuhifadhiwa. Kuna kitu tunaita routine maintenance. Hiyo ni ile njia ya kuhakikisha machine inakaa vile inatakikana. Kama saa hii hata ungekuja hii machine ilikuwa imefunikwa isinyeshewe. Pia inataka kitu inaitwa greasing. Iko na movements mingi sana, inaenda sana. Na hizo movements zote zinahitaji kuwa lubricated so that isikuwe inakulana. Unajua hii ni chuma na chuma haifai kulana na chuma. So inafaa inaoshwa, inakaa safi, inafanyiwa service ile wakati unaofaa so that iweze kukaa kwa muda mrefu. Otherwise kama hii machine inaweza kaa miaka ingine hata 20 ama 30 depending with the maintenance. Mambo ya maintenance haikuangi na shortcut. Inahitaji machine ikishamaliza kufanya kazi, machine ikuje ioshwe. Lakini sio ati uwe unafunga leo na utaendelea kufunga kesho, ati umalize leo na ukuje usafishe. Inataka ikishamaliza kazi ikuje isafishwe, ifanyiwe greasing, ifanyiwe oiling so that hiyo machine kila pande yote yenye iko na inatembea ama inaenda iwe inaenda smoothly, sio kwenda ikikulana unasikia ikipiga masauti sauti baya baya. Iwe inafanya kazi smoothly, inaenda tu nywa bila makelele mingi, sababu ukianza kusikia makelele kumaanisha kuna mahali lubrication haijafanywa mzuri na inaweza vunjika anytime. Sasa hii machine haiwezi fanya kazi peke yake. Kitu ya kwanza ni kuharvest nyasi. Ukishavuna nyasi unatumia mower, side delivery mower, sio mower yote sababu mower ziko pia tofauti. Kwa hivyo hiyo side mower ndio unatumia kukata hiyo nyasi, sababu nayo hiyo inakata nyasi, inaacha nyasi imelala bila kuwa na uchafu. Ukitumia mower ingine kama ingine inaitwa disc, hiyo itasiaga nyasi itakuwa kama vumbi. So unatumia hiyo mower, unaweka kwa tinga, inakuwa pia connected to the tractor. Unakata nyasi, nyasi inalala, unangojea nyasi ikauke. Tunachukua ingine inaitwa side delivery rake. Hiyo rake nayo inakuja inakusanya, inaweka nyasi kwa laini moja. Now from there, hii mashine nayo unakuja unafunga sasa, inaenda ikiokota nyasi ikifunga sasa. Ile Makosa wakulima hufanya sana, saa ingine unakuta mtu anaenda kufunga nyasi saa ile kuna mvua imenyeshewa, na saa ile imenyeshewa, hata ukifunga, kitu ya kwanza hiyo nyasi itaoza. Kitu ya pili inaifanya kuwa ngumu sana ikikuja kwa compression, sababu na kitu ikiwa wet na unajaribu kuicompress inatoa kitu ingine kama mawe, haitakuwa nyasi mzuri. So hapo ni kitu moja wakulima huanguka sana hapo. So inataka kama ni nyasi watandaze mzuri, ikauke mzuri, lakini isikauke sana tena, sababu kuna ile moisture content inahitajika iwe kwa hiyo nyasi. So iwe inafungwa, tuseme ikikatwa leo ikae kama siku 3, saa ile kuna jua, hiyo moisture content iteremke kidogo, sasa wafunge aende aweke, itakuwa sawa sawa. Hizi machine siku hizi, okay, tuseme mkulima as an individual inaweza kuwa bei kali kidogo kununua. So sana sana vile naonanga wakifanya, hasa tuseme kama pande hizi somewhere mahali kuna a lot of bearing materials ama huku juu, they normally hire, unaenda unakodesha, inakuja inakufungia yako, mnamalizana, unalipa, because hii kununua ukiwa mkulima as an individual it is quite expensive, sababu utahitaji hii, utahitaji tinga, it might be expensive, inaweza kuwa bei kali.
Mashine hii huwa kubwa na bei yake hutegemea ukubwa wake. Ikitegemea ukubwa, inaweza kufunga na kukata nyasi zaidi ya 1,000. Ili idumu kwa miaka mingi na kufaidi barabara, isafishe mashine hii na kuiweka vizuri kila baada ya kuitumia.